Wakapigwa na Form 2V mabao 3-1, na pia nikaweza kuzungumza na wao mtazamaji wakiniambia ni kipi ambacho wamekifanya ili kuweza kuandikisha ushindi. Hebu tazama ligi hii.
3.
In him we control. In him we score. In him we make scores.
Hao ndo mabingwa. Umesikia jinsi ambavyo wanapiga shughuli yao. Wanasema in him, in him,
We control.
In him, In him, And in him.
We shoot. We make scores.
You got. Aya, acha niongee naye. Tupige moja kwa moja kabla tuendelee, kabla tupige moja kwa moja. Tuambie jina lako, imekuwaje mechi na pia jinsi ulivyokuwa unacheza.
Habari za jioni nyote, natumai msalama. Kwa majina ni Audrey Adera. Mechi ya leo imekuwa ya kusisimua sana. Watu walijitahidi sana sana sana, na kucheza ambavyo tulicheza wote ni kwa sababu ya ku practice. Na tulikuwa teamwork, tulikuwa tumeungana sote.
Ndio mbwembwe tu za mabingwa, ndio mbwembwe tu za mabingwa. Umesikia jinsi ambavyo wanapiga shughuli. Wanasema kuwa baada ya kupigwa msimu wa mwaka 2023, 2020 ama baada ya kupigwa msimu wa mwaka 2023 wamerejea na wametoa ubingwa wa mwaka 2024. Ndio form 2V, ndio mabingwa wa ligi hii, ndio mabingwa msimu huu. Lakini swali ni je, watakuwa wanatetea ubingwa msimu mpya utakaoanza msimu wa mwaka 2025? Na msimu uliopita ndio ambao walikuwa mabingwa. Msimu huu wameambiwa njooni, tutawapiga. Form 2V ndio mabingwa wapya, lakini hawa walianza kuwa mabingwa msimu uliopita. Nitakuwa nazungumza nao, lakini kabla tuzungumze ama kabla tuanze, kuna sherehe ambazo nilikuwa nasikia zikipigwa hapa kwa sababu kuna birthday ya mtu. Twende, ni birthday ya nani? Birthday ya nani? Haya, nataka mumwimbie. Twende. Happy birthday,
Diape, Diape, Diape.
Happy birthday, Diape.
Diape, Diape.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday, Diape.
to you. to you. Nakupenda kama
Mi kama Indomie.
Tunakupenda kama Indomie, kama Indomie, kama Indomie. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, Diape.
Licha ya kushindwa, wanasema licha ya kushindwa sisi tunasherehekea. Tunasherehekea nini? Kumaliza nafasi ya pili, na pia tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wetu. Na nitakuwa nazungumza moja kwa moja na yeye. Happy birthday kwanza, happy birthday. Unahisi vipi licha ya kushindwa?
Nahisi vizuri kwa sababu licha ya kushindwa tumeibuka kwa nambari ya pili. Naam.
Wa mwisho. Nani? Nani? Njoo. Njoo basi. Karibu hapa. Tuambie jina lako na unazungumziaje mechi ya leo? Wewe ulikuwa mchezaji pia.
Naam, naitwa Frida Chebet na mechi ya leo nimefurahia kwa sababu sisi kama wachezaji hadi kama tulifungwa wa kwanza hatukukufa moyo, tuliendelea kujitahidi, tukafunga, na baada ya kufungwa hizo zingine mbili tuliendelea kujikaza na tunafurahi pia. Tuko na top scorer, tuko na best player, ni furaha kuu, tuko na trophy na tumekuwa nambari ya pili. Naam.
Haya, nataka muone zile timu ambazo zitakuja msimu ujao. Mtawaambia nini?
Mimi nitawaambia hizo timu zitakuja, tutafanya vyema na hiyo number 1 tunarudi.
Haya, wanasema msimu ujao watakuwa narudi, wamewaona. Sijui kuona inamaanisha nini, lakini wamewaona. Tunamalizia tu kama kawaida jinsi ambavyo tulianza. Happy birthday
Diape, Diape, Diape. Happy birthday, Diape, Diape, Diape. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Diape. Tunakupenda Indomie, kama Indomie, kama Indomie.
kama
Tunakupenda kama Indomie, kama Indomie.
Mtazamaji, imekuwa siku njema, imekuwa siku ya shughuli, imekuwa pia msimu wa mechi ambazo zimepigwa. Mechi kadhaa zimepigwa, lakini mwisho wa siku Form 2V ndio ambao wameweza kuibuka kama mabingwa. Tupatane tena msimu ujao hapa katika shule ya Alliance Girls. Kwaheri mtazamaji.
Mtazamaji, tutakuwa napiga breki fupi, lakini usirejee sababu tuna mengi kuhusu kile ambacho kimezidi kufanyika. Tutakuwa tunazungumzia kuhusu waziri mpya wa michezo. Je, ni nani ambaye atakuwa anachaguliwa? Maoni ni yapi kuhusu Wakenya na wanamtaka nani? Tutakuwa pia tunazungumzia ligi ya mpira wa vikapu. Kumbuka kumechaguliwa ama kuna bingwa mpya wa ligi hiyo, na pia kando nayo pia mashindano ya shule za upili, mabingwa wa maeneo tofauti walipigwa. Tutakuwa na bingwa mpya kwenye mashindano ya kitaifa ambayo atakuwa anaanza rasmi tarehe 31 mwezi huu. Pia tutakuwa tunaangalia tetesi za uhamisho, ni nani ameenda wapi na ni nani amesalia wapi. Acha tuchukue